Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So ukiangalia hapa hivi niko na Obinna, niko na Ramsey na pia niko na Rúbby hapa. So Obinna amekuja na Rúbby hapa akasema kwamba there is something anataka kufanya na anataka kusuluhisha. So it's high time tampatia Obinna simu tusikie Obinna anataka kufanya nini, tujue kwenda vipi. So guys, kaeni hapa hadi mwisho, msitoke na kindly msisahau kulike video, kuachilia comment yako na pia cha muhimu msisahau kusubscribe tufike 80K subscribers. So guys, msitoke. Ramsey, mambo vipi?
Fresh.
Salimiana hivi tukikuja hivi ndo tujue what's happening.
Nasema naongea sana, mimi ndio niko. Anyway guys, mko aje hapo, mko fiti, mnaendelea poa by the way. Tumeshukuru Mwenyezi Mungu maana by the way ndiye anatupatia uhai na anatupatia uzima pia kukaa hapa hivi. So guys, when tuko hapa hivi unaona tuko hapa mimi Ramsey na Obinna na Sally, is it Sally ama Rúbby? Rúbby. Rúbby. Mimi yake namchanganyanga good by the way. Mbona sometimes nakuona kama wewe ni Sally? Eh? Nakuonanga mbona sometimes kama wewe ni Sally ama jua ni damu yake Sally. Na pia tuko hapa na Levyne. So guys, tuko hapa hivi, Obinna ndiye ameitisha hichi kikao na amesema kuwa anataka kufanya nini, kuna kitu ambacho anataka kukiweka wazi. So mimi guys tunaweza tuambia kama anataka kuweka kila kitu wazi, basi na usifunike macho. Na kama utafunika macho, make sure ufanye nini? Make sure umekaa tuned hapo hivyo na umetafuta kahawa yako ile safi. Bro, unataka kuninywesha?
Bro, lazima ni confirm, unaweza pata hata si mimi na interview wewe.
Yaani unajua umenimwagia kwa mdomo.
Oh, pole.
Lakini kumbe ina taste vizuri. So guys, by the way, naweza tu kuambia like kitu moja.
Sasa thank you Ramsey.
So guys, mimi naweza tu kuambia ni tukae hapa hivi by the way. Najua ni mingi ambayo tunapitia na kitu kimoja ni kuna watu hapa wametuchoka. Kuna watu hapa wanasema like mmechosha. Mara kuna watu wale hivyo wanakuja wanahitaji makasiriko kwa video zangu, wanasema Ramsey ati hiyo maneno inafaa uongelee hapa yote, Levyne ametuchosha na part 1 na part 2. Lakini mambo tu kweli binadamu nini mnatakanga kweli? Alikuja hapa aliwaeleza kuwa YouTube yake iko na shida. Iko na shida. Sasa mnatakanga tu huko basi apostie basi part 2 tu, alafu mnaona part 2 akose kupost part 1, mkose kujua story imeanzia wapi ndio ikafikia hapo.
So Ramsey, achana ma haters, haters keep on hating. The more mna hate, the more na move zaidi. So Ramsey,
Yeah, true. So mimi naweza tuambia wasitoke hapa hivi, wangoje tuone. Pia mimi bado sijajua Obinna anataka kufanya nini, lakini tuko hapa hivi na Rúbby. Na Rúbby naona leo anasema ako in pain sana. Anaumwa hata venye mnaona kwa condition yako, anasema ako in pain, in pain, in pain, in pain. Hata leo ndio maana nimefanya tumekaa hapa hivi, ni ametafuta Obinna kwa sana. Kwa sababu anasema ako in pain. So mimi sijajua Obinna anataka kufanya nini, but mimi kulingana pain anasema kuwa tumbo yake inafanya nini? Imemshinda kabisa hadi sasa anasema paka kukula pekee. Hakuli, anafeel tu ameshiba. So ni vitu ambazo pia mimi zinanistua. So sitaki niongee mingi niwaudhi, acha niachie hapo hivyo, acha tungoje action yenye Obinna amesema anataka kufanya ama anataka kuweka kila kitu wazi.
Obinna, Obinna, Obinna.
Oh. Acha nikukaribishe.
Yeah,
So Obinna, welcome.
yeah. Asante brother.
So Levyne anafanyanga hivi.
Okay, kwanza kabisa mi nitamshukuru Maulana kwa yale ambayo alitokea jana, basi nipitia hospitalini, lakini macho bado inauma, lakini najua nitakuwa sawa. Mungu tu kinara kwa kila kitu. Kingine ambacho nitaongelea ni kwamba nashukuru sana wale mafans ambao mmekuja wale ambao mnanijali, basi mmekuja kunionyesha upendo, kunijulia hali ya kama niko poa, ya niko sawa. Ingawaje uchungu tu kiasi, najua nitakuwa sawa mimi na kumeza madawa, basi nitakuwa poa. Kingine ambacho nitakuwa okay, lengo na sababu ambayo nimeleta hapa ni kwamba mimi leo nataka nifichue wazi na pindi uaminifu na utu uko kiundani, na acha niseme ni sehemu ya maisha yangu. Mi nitasaidia tu, nitaendelea kusaidia basi nikienda, manake najua kazi ni mingi, lakini nafaa ning'ang'ane na vitu zingine. Kile ambacho kimeleta hapa basi mi nataka nimwachilie Rúbby leo, maisha yake ikuwe vizuri, asiume basi na tumbo. Lakini mbona basi huyu mganga wa Sally katumia njia moja basi kwa vuruga watu, lakini kiukweli hajui, manake
Njia moja kuvuruga na maisha vipi?
kuvuruga kile ambacho mimi namaanisha, anatumia ile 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 njia.
Ile kitu ambacho alifanyia basi Shadi ndio mimi namjua basi amemfanyia huyu. Na najua kila kitu itakuwa sawa. Na save yule mtoto, maanake hadi hajui. Basi alibahatika kwenda na hiyo chupa ya koni. Hajui, haezi elewa, maanake mimi mwenyewe tu basi ndio naelewa. Ndio maana vitu zingine basi nazificha zika huko nyuma ya kamera, vitu zingine naongelea huko nyuma ya kamera, uelewa. Lakini kingine ambacho mimi nitaongelea ni kwamba vitu mingi tunapitia sana, lakini najua nitakuwa sawa. Mwisho ambalo nitaongelea ni Rúbby leo anaenda kwa saa, najua anapitia uchungu, lakini mimi na utu, maanake yule ambaye hajanikosea mbona basi mimi nimuumize? Na mbona kama nina uwezo basi ya kumsaidia mbona nisimsaidie? Waelewa? So lazima tu nimtoe kwa hii shida, na najua kila kitu mtakuwa sawa. Sasa nyinyi fans, kile ambacho mimi nitawaambia na wale ambao washakuwa basi kama familia, but ni ki internet nitasema hivyo basi. Mungu awabariki basi kwa kuwa na sisi. Maanake wengine basi wanaona ni kama tumewachosha, wengine basi wanaendelea kutupa motisha. Maanake huwezi pendwa na kila mtu. Kama hujapendwa utapendwa na kila mtu, basi una shida, una hitilafu wewe. Na kama basi utachukiwa na kila mtu, basi jiangalia shida ni wewe. Ona. Kile ambacho mimi kimenileta ni kwamba mimi nataka kuambia kiukweli na kuwaonyesha hapa kwamba nataka kuwaonyesha sababu kuu ambacho inafanya basi huyu msichana akienda hospitalini apata basi ana ujauzito sijui miezi 5, na yeye anasema alikuwa akipitia basi kwa njia yake ya mwezi kama wasichana kijinsia wanaopitia. Ona, mimi niko tayari basi kusaidia wale ambao watakuwa waaminifu kwangu na wale ambao wataonyesha ukarimu na upole. Unaona, ukinionyesha basi kichwa mimi sikusaidii, maanake kaikule kiburi chako ni hivyo tu. Mimi sina maneno mingi bro, lakini nataka nionyeshe basi familia yetu kwamba wizi upo na najua tutashinda tu.
Yeah, guys, so Obinna I think ameongea kila kitu. Ameongea, umeelezea chenye unataka kufanya.
Nishawaambia basi
So mimi niko na swali, nilikuwa nimetoka kidogo but nimerudi. Ulisema kwamba kuna kitu nimesikia ukisema kwamba chenye ulitumia kufanya Shedi ndio umetumia the same same na Rúbby. Ulikuwa unamaanisha vipi?
ndio maana okay, sitaki kusema kiundani maanake sitaki kiguzia kuliko niguzia, okay, kuliko niguzia basi wacha basi nitenda basi hapo wataione, watajua na wataangalia basi kile kitu ambacho kinapitia ni hiki na hiki na hiki. Na Rúbby utakuwa sawa, maanake hamna ujauzito ambayo uko nao. Hata kuna kumbuka basi interview ya mwisho basi mkiniambia basi Rúbby ana ujauzito, mimi nilicheka. Maanake najua basi hamna ujauzito. Hiyo ni kuchezea tu watu akili basi, ili Shadia basi asema basi hamtaki kumuoa Rúbby. Unaona? Njia moja mafaka basi ya kuwatembeza hao, kuwakosanisha. Lakini kiukweli basi pia mimi najua Shadia amepata. Kama basi ashapenda ashapenda. Maanake mimi nishamuuliza jana, uko sure basi ulianza kumpenda Rúbby lini? Akasema vitu zingine basi hawezi sema kwa kamera. Huwezi jua maybe walikuwa na mezea mate basi wakiwa huwezi fahamu bro. Yeah.
Okay, so guys, for the fans ambao wana watch, me I would like to tell you something. Na ningetaka kuambia kwamba uchawi upo. Kuna wenye hawaamini wanasema like hapana, hakuna uchawi, uchawi upo. Na mimi kitu nazidi kuambia kila siku ni kwamba usitake uchawi kufanyikie ndipo ujue kwamba uchawi upo. So jueni kwamba uchawi upo, una exist, na the same same venye unaamini kwamba Mungu yupo na shetani yupo. So these things zina happen for real na actually zipo. So mtu asikuwa unashinda like ni ukweli, hapana, it's a reality thing. Ni kama majini pia. Kuna watu waamini kwamba majini yapo, majini yapo.
Yapo, maanake utajipata basi mtu anagonjeka. Akienda kuna wale basi watu wa kienyeji unapata anatolewa basi simu. Kuna wale basi inaitwanga basi kupigwa mafupa. Elewa? Pata mtu basi anatolewa mchanga kwa kitovu.
Unashinda inatoka aje?
Inaisha ndio inatoka wapi basi unapata mtu wao huchukulia basi kama mtu anasema mtu ashaniangalia mbaya. Yeah. Vitu ziko inafanyika.
There's a thing, ni ukweli kama hiyo ya kuangaliwa vibaya. In my culture, penye mimi hutoka, sometimes kuna mtu anakuangalia vibaya. Kuangalia vibaya and the reality thing ina happen na mimi nimeona. Kama ni mtoto ameangaliwa vibaya, akioshwa, Hadi chuma zinatoka kwa mwili. Chuma, plastic zinatoka kwa mwili. Unajiuliza zinatoka wapi?
Na mimi hujaribu kuwasomesha. Nishaisema hii kitu basi nitairudia. Maanake najua watu wengi hawatilii maanani. Sikilizeni vizuri sana. Mtu akishajua basi jina ya familia yako, your naming name, like ukizaliwa hivyo basi jina kwamba uliitwa. Hiyo ndio njia mtu, hiyo ndio jina mtu anaweza kumaliza nayo. Sasa kile ambacho mimi nitawaambia basi ni ukafiche. Ficheni jina zenu za kiukoo. Tuzionyeshe onyeshe tu.
Okay.
Maanake mtu akishajua jina yake ya ukoo, kumaliza ni rahisi. Mtu hawezi kuua kwa jina ya Ramsey. Mtu hawezi kuua kwa jina ya Levyne.
Anatumia jina lako.
Atakutafutia basi jina ya ukoo, maanake Levyne ni wengi.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Ramsey ni wengi. Jina ya ukoo basi akishaipata hivi, basi wewe kwisha bro.
So, Obinna, juu ya time, umesema kwamba unataka umsaidie, basi mimi ningependa umsaidie, na nikiona kwamba msichana juu amestruggle sana na enyewe ameng'ang'ana, ametoka mbali na penye amejaribu, ukiona kuja kuchoose on the right way si rahisi. So, wewe bro msaidie kama roho yako imekwambia umsaidie vile una feel kumsaidia, basi na hiyo hivyo.
Najua kila kitu itakuwa sawa.
Haya.
Yeah, mimi na dawa yake. Maanake nishapata dawa, mbona nisimsaidie? Najua. Yeah, ni kidogo tu. Najua itakuwa sawa maanake pia Shadi nimemsaidia basi kwa hiyo njia. Mbona nisimsaidie?
Haya basi, juu ya wakati msaidie basi.
Sawa, nina silaha zangu ambazo najua watu watashtuka. Tajua ni nini ya basi. Ni kifuniko tu. Lakini mimi najua kile ambacho mimi nafanya. Yeah.
Mbona nafanya hivyo?
Nasikia.
Mbona? Kai. Kai. Obinna.
Yeah.
Kai. Nini nyoka? Nini nyoka?
Yeah, it's the
Kai, kamera imezima? Eh? Hebu try kuwasha.
Alafu unaona na kile kicheti chake kile.
Mbona kama inakataa?
Haiwezi fanya.
Eh? Nawasha kizima.
Umeona ile ina kile kisapuli chake na kile kijeti chake kile.
Eh?
Hebu mulika vizuri.
Iko na chain?
Kile cheni yake ile ambayo ilipotea.
Imetoka kwa mwili wake?
Yeah.
Inaonekana.
Mbona kama inakataa? Niwashe inazima.